Kaunti ya Vihiga akituarifu Sheldon Asakhulu kuwa chama cha ODM kimeweza msuta aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua kwa kuweza kukilaumu kwa masaibu yake kwa kutimuliwa afisini, chama hicho sasa kikitetea hatua ya kushirikishwa kwa serikali jumlishi.
Baada ya vurugu zilizoshuhudiwa katika hafla ya mazishi kaunti ya Kiambu, hafla iliyohudhuriwa na aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua, viongozi wa chama cha ODM wameonekana kumsuta Gachagua kwa kile wanachodai ni msiba wa kujitakia.
Na ule mtu nimeona Gachagua analialia hapa town. Unajua upinzani si rahisi. Wakati we ulikuwa unafukuza baba, hata ulikuwa unapiga gari yake na risasi mingi sana. We ulikuwa pale unajipiga kifua.
Mwaniaji wa kiti cha AU Raila Odinga na mwenyekiti wa kitaifa wa chama cha ODM na gavana wa Homa Bay Gladys Wanga wanadai kiongozi huyo anapaswa kunyenyekea badala ya kutoa matamshi yanayoweza kuleta vurugu katika taifa hili.
Sasa we umeingia pale, ukifukuzwa kidogo na viti namna hii, unaanza kulia, machozi inajaza bakuli mzima. Wacha kulia wewe, ulisema wewe ni maumau. Wacha kulialia hapo town. Strengthen yourself, ujue ile mbio ndio imeanza.
Hiyo ndio hiyo mtego ya Gachagua. Aliweka mtego kule kwa State House. Ati anawekea baba mtego. Ati hakuna mambo ya handshake. Hakuna mambo ya nusu mkate. Ako wapi sasa Gachagua? Ako wapi?
Wakizungumza katika uwanja wa shule ya upili ya Chavakali eneo bunge la Sabatia kwenye hafla ya shukurani ya seneta wa kaunti ya Vihiga Godfrey Osotsi kupewa wadhifa wa kuwa naibu kinara wa chama cha ODM, viongozi wa chama hicho wameahidi kuendelea kuikosoa serikali ya Kenya Kwanza ili kutekeleza sera zake.
Even though we are in the broad-based government, we who are in parliament, our job is to speak for the people. Kwa hivyo hata tukiwa kule bunge, hata ingawa tuko broad-based government, sisi watu wa Senate tutasema ukweli. Kama serikali inalemewa, tutakosoa. Kama maneno ya ICBC haifanyi, tutazungumuza. Kama maneno ya SHA haifanyi, tutazungumuza. Because in the Raila Odinga School of Politics, we are not taught sycophancy.
Katika hafla hiyo, Seneta Osotsi ameahidi kutumia wadhifa wake chamani kuimarisha chama hicho kando na kuwajumuisha viongozi wa magharibi.
Chama ndio ni silaha, chama ndio ni mkuki, ndio mshale, ndio bunduki ya kunyakua nchi katika utawala ya kidemokrasia.
Tatu kitu tunataka tu kuambia wakuwe loyal kwa chama, na ukiwa deputy party leader haimaanishi sasa mnaanza kupigana mkitaka kuwa party leader.
Leo umepewa hiyo nafasi na tumesema tutakuunga mkono, tutakusaidia tuimarishe chama chetu katika Kenya nzima, because ODM is the only national party.
Chama chetu cha ODM lazima iwe imara. Chama chetu haiwezi kumezwa hata kama ni kwa njia gani.
Nina haki yeye kama Osotsi ataendesha hii chama vizuri na atatushikilia hapa watu wa magharibi.
Na mimi nataka kuhakikishia baba pamoja na chama chetu cha ODM kwamba mimi kama mmoja wa deputy party leaders wako, mimi I will not let you down. Sisi tukishirikiana na wanachama wa ODM pamoja na baba tutaendelea kuimarisha hii chama.
Nikiripotia West TV kutoka eneo la Chavakali, kaunti ya Vihiga, jina langu ni Sheldon Asakhulu.